Waite wote hao. Wakina nini naondoka nazo hizi na cancel permit. Sawa? Usifanye mchezo. Mnafanya nini? Ni store nini? Eh? Mna store, mnatengeneza nini na nini? Eh? Na kule chini ni store pia. Alafu uzalishaji uko wapi? Eh? Haya, tupande juu tuangalie. Wakati huo tunazunguka tukiwa tukija kurudi tuwakute wote. Vipi? Aha. Hongereni kwa kazi. Wote mmeajiriwa hapa? Eh? Mnafanyaje kazi? Mnafanya kazi kama vibarua? Kwa miaka mingapi? Wangapi wana mikataba ya kazi? Nyosha mkono juu. Unawe? Mkataba wako upo? Haya, wengine ambao hamna mkataba nyosha mikono juu. Kama hauna mkataba nyosha. Eh? Haya, mnalipwa vipi? Mshahara mnalipwaje? Mshahara mnalipwaje? Mnapewa hela mkononi, mnawekewa kwenye akaunti au taratibu ukoje? Kwenye akaunti. Wote nyewe mna akaunti hapa. Kwa hiyo unawekewa kwenye akaunti yako hela, si ndio? Kwa kipindi cha miaka 10 wewe miaka 8, sio? Ndio ulikuwa unalipa eh? Eh. Ulikuwa unapewa mkononi. Ah, ile HR. HR iko. Temeke oye. Watumishi oye. Nashindwa nianzie wapi, lakini nitaanzia hapo hapo ambapo naona kuna dosari. Mimi naitwa Katambi, naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, kutoka ofisi ya waziri mkuu, na ni mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini. Nimefika hapa kama sehemu ya kutekeleza sheria yetu ya nchi yetu ambayo inatokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Ni tamko sio langu la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika katiba hiyo inaruhusu kutungwa kwa sheria nyingine zitakazotekeleza haki na wajibu wa kila Mtanzania. Na tunalolizungumzia hapa ni haki ya kufanya kazi, ya kushirikiana, kuchangamana na haki ya kushiriki katika ujenzi wa taifa moja kwa moja ama kupitia wawakilishi. Nyinyi hapa wote ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri, watumishi oye. Hawa ni wawekezaji. Wamekuja kuwekeza hapa kwa kiwanda chao hiki kinaitwa Matrix International, si ndio? Na wanatengeneza mabegi, sio? Mabegi makubwa kwa madogo. Lakini wao ni wazalishaji ndani ya nchi hii. Wanapokuja kuwekeza ni lazima kwanza kuwe na makubaliano ya awali na ajue sheria zetu na taratibu zetu, na baadaye anapewa certificate ya registration, kwa maana ya hati ya usajili wa kampuni yake, na atakuwa na wajibu kwanza wa kufuata sheria za nchi ikiwemo sheria ya ajira na mahusiano kazini ambayo inalinda haki na stahiki za mfanyakazi. Atakuwa na wajibu wa kufuata sheria za nchi ikiwemo sheria ya kanuni za adhabu Penal Code Cap 16 ambayo inazuia uhalifu wowote wa kijinai. Kwa hiyo yapo mambo yafuatayo. Cha kwanza, kuna shida ya mikataba hapa. La pili, mnafanya kazi kwenye jengo ambalo halijaisha, hata mfumo wake wa hewa ni changamoto, kinyume na sheria zetu. Lakini jambo jingine, njia ya kupita kwenda kule, ikitokea ajali ya moto hapa ni maafa, tutapoteza Watanzania hapa. Vifaa vya kazi hakuna. Uongo kweli? Sasa kwa haya, kama kuna mambo mengine sijayasema, nimesema hapa mikataba changamoto hakuna, changamoto za usalama kule juu. Nimeambiwa hapa hata masuala ya makato tena, mtu amekanyaga sijui material naye anakatwa fedha. Tunaangalia pesa kuliko utu. Hatuwezi kuwa na uwekezaji unaoangalia pesa kuliko utu.
Na ni msingi wa Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba tuwekeze na tufanye kazi, tulinde uchumi wetu, tuukuze kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ni maagizo yangu yafuatayo. La kwanza, kwa mamlaka ya mkoa na wilaya, ndani ya siku 14 wafanyakazi wote wanaostahili kupewa mikataba ya kazi wapewe mikataba ya kazi kuanzia leo ninapozungumza. Kwa maana hiyo, kwa sababu nasema hivyo ndani ya siku 14, nikisema siku 7 hapa, labda kwa wingi wenu mnaweza msiwe mmemaliza kupewa. Nataka iwe effective, mikataba ya kazi itolewe. Na mikataba hiyo ya kazi afisa kazi aikague kama inaendana na sheria zetu, isiwapunje wafanyakazi hao. Hilo ni moja. Jambo la pili, OSHA muwapige faini hawa kwa makosa hayo ya afya na usalama mahali pa kazi. Vyoo changamoto, sehemu ya hewa changamoto, mpangilio na eneo ni dogo, alafu limejazwa watu wengi ndani mle. Na ikiwa ni pamoja na kuwapiga faini na kuwaelekeza utaratibu sahihi wa kufanya. Lakini pili, iwe ni pamoja na marekebisho, apewe compliance order ikijumuisha yale ambayo yalikuwa ni maagizo ya kamishna wa haki za binadamu. Sasa sijui mmesema kamishna wa haki za binadamu au kamishna wa kazi, lakini ndio maelezo mlioniambia, Tume ya Haki za Binadamu. Lakini pili, haya nayo yasema mimi, iandikwe compliance order, hati au sharti la utekelezaji, amri ya nini ya utekelezaji wa haki na stahiki za wafanyakazi hawa, na kuwe na utaratibu, na kwenye compliance order hiyo aweke plani ya kuhamisha kama ni wafanyakazi hapo, aidha kuwapunguza kule juu, kutafuta eneo jingine jengo, ama kuhamisha kabisa eneo la kiwanda kama amekodi, akaangalie lile ambalo litakuwa na urafiki kwa afya na usalama wa wafanyakazi wetu. La nne, nimeomba mpaka sasa payroll sijaiona. Naambiwa hapa kuna utaratibu ambao haueleweki wa kulipana kwenye akaunti, kulipana keshi, yani haieleweki. Wafanyakazi wako wengi, NSSF mnalipa, mnapokea shilingi ngapi hapa?
Tunapokea around milioni 2.
Kwa wafanyakazi wangapi?
Takriban wafanyakazi 248.
248. WCF manake kuna uongo pia katika taarifa, kuna uongo wa nini? Wa taarifa, udanganyifu. Katika eneo hilo la udanganyifu, unaposema na wafanyakazi 200 na alafu wako zaidi ya hapo, manake unaibia serikali kodi, pay as you earn kwenye mishahara yao, unawaibia fedha za pensheni katika mifuko ya hifadhi ya jamii, unaiba fedha za WCF. Huo ni wizi. Kwa kufanya hivyo tuipate payroll yote nzima, ni agizo langu kupitia mamlaka ya mkoa, wilaya, tuko naye hapa Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya. Payroll yote nzima tuipate na muangalie kwa kipindi gani huyu mtu amekwepa malipo ya serikali pamoja na malipo ya watu wetu. Alafu baadaye kwa kupitia wataalamu wetu mtakaa na mtashauriana pamoja na wawekezaji namna bora ya kuweza kuhakikisha fedha hizo zinalipwa na utaratibu ufuate.